Hadi kaunti ya Taita Taveta ambapo vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika wadi ya Wusi Kishamba katika eneo bunge la Mwatate, Taita Taveta vimenufaika na shilingi 1,650,000 kutoka kwa mchango uliofanywa wa kuwawezesha kujiinua kiuchumi. Vikundi hivyo vimeshabikia mpango huu uliofanikishwa na mbunge wao Peter Shake, ambapo naibu rais Profesa Kithure Kindiki alishiriki kuwachangishia. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ungana na wakazi katika wadi ya Wusi Kishamba. Hapa ni katika zoezi la wao kuweza kupewa cheki kwenye vikundi mbalimbali ambavyo viliweza kuchangiwa fedha. Akiongoza shughuli hii ilikuwa ni naibu rais Kithure Kindiki ambaye mbunge wa Mwatate ameweza kufika hapa mwenyewe na kuweza kusambaza cheki hizo. Sasa tupate baadhi ya kauli za wakazi hapa pamoja na hali ilivyokuwa.
Kama demonstration, let us demonstrate mazee vitu zenye tunafaa kufanya. Kabisa. Tena wenye wako kwa office, sisi ndio tuna demonstrate vitu zenye tunafaa kufanya.
Tunajihusisha na mambo ya butterfly beekeeping, tunafanya tree nursery, sisi ni wana mazingira na miradi kibao wasanii, yani art yote yani.
Kikundi chetu huwa tuna table banking, ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Sasa najua tukienda tukiweka hii cheki yetu mahali ametupatia, wengine ni wafugaji kama mimi huwa ninafuga kuku. Najua hapo kuna kitu nimepata at least kama capital ya kutusaidia tupate at least.
Tangu kitambo tulikuwa tumesahaulika, hatukujaliwa kama wajane, lakini twashukuru kwa sababu mheshimiwa wetu Peter Mbogo Shake ametukumbuka na ametusaidia siku ya leo. Nadhani huu mchango wake aliotupatia utatusaidia, utatuinua, maana sisi mama wajane tuko na watoto wengine, wasichana wetu wameolewa wakarudi, wako nyumbani, wamekuja na watoto. Zitatusaidia hata kufundisha hawa watoto.
Kikundi chetu sana sana malengo yetu ni table banking na pia tunapandaga mambo na viazi. Kwa hivyo nashukuru tu Mungu na mbariki na viongozi wote wenye walihusika kuchangisha hizo pesa na Mungu awabariki.
Hata sisi tuko na walemavu haya Pademba, lakini bado hatujafikiwa na msaada huo, lakini tunaomba angalau mheshimiwa siku moja akija kupata nafasi.
Kwa kweli hili zoezi limepokelewa na wananchi kwa roho mmoja na wamefurahi kwa sababu halijawahi fanyika. Hivyo basi wananchi wangu wamefurahi, mimi mwenyewe nimefurahi binafsi kama kiongozi wa Wusi Kishamba Ward kwa sababu hizi miradi ambazo wamekuwa wakiendelea nazo zitaweza kusonga mbele na zitaweza kuimarika.
Nashukuru ya kwamba leo tumepeana taslim pesa 1,650,000 kwa grupu hizi za Wusi Kishamba, ambapo tunatarajia kwamba pesa hizi watazitumia vizuri na zitabadilisha maisha ya wananchi wetu wa Wusi Kishamba. Zoezi hili tumekubaliana nao ya kwamba Mungu akitujalia tutaliendeleza, maana bado tuko na groups nyingi ambazo hatujaweza kuzipatia chochote kwa sababu pesa tulizopata hazingeweza kuaccommodate wote, lakini tuko na imani ya kwamba tutaendelea kufanya mpango huu ili basi wale ambao hawakuweza kupata wakaweze kupata, ili maisha ya kila mmoja wa Mwatate yakaweze kuboreka.
Ni baadhi tu ya kauli za wale ambao wameweza kuzungumza na TV47 wakielezea imani yao ya kwamba hela hizi zitaweza kuwafaa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.